Nisizame Yesu uniokoe, nisizame Yesu uniokoe, nisizame uniokoe, nisizame uniokoe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni mshukuru mtumishi wa Mungu.
Etejo aisho enashe osingolio Enkai
Ni kama aliona kwamba vyombo vinakataa,
amu aitodua ajo eyawua naa taata
akatukaririsha kwanza,
neng'as aitoroki yiok kwanza.
tukaujua wimbo. Kwa hiyo hata vyombo vilivyogoma kidogo
Ore ake sinche piipuo nchomoi itu sii isumbuaki yiok ina.
haikutusumbua sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Basi nikushukuru wewe ambao umefika kanisani.
Aisho iyie enashe oewuo kanisa,
Nimshukuru na baba yangu kwa kunipa nafasi,
naisho sii papa aishoo enasiata,
lakini vile vile nimshukuru Mungu kwa nafasi kubwa sana aliyonipa.
kake aisho ake sii Enkai enashe naleng tena nafasi naishoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauti yangu sio nzuri sana, lakini naamini kabisa kila mtu ataisikia.
Etejo ore oltoilo lai nemesidai naleng kake airuk ake ajo aaning pooki ng'ae akeyie lataaniki.
Sasa unajua kila mtu ana staili yake kwenye kufundisha,
Iyiolo ajo ore oltung'ani pookin neeta empukunoto enye naiteng'enishore.
lakini nakuhakikishia sitatumia muda wako sana. Sitatumia muda wako na mimi na uwaga mimi siahidi uongo.
Maya enkata ino oleng. Neeku ore nanu majo mongo.
Tukipiga sana labda dakika 30, 35, mwisho wa 40.
Tenikitoriko naaji naa ildaikani 50 labda tenikipuo naa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unafungua simu yako, nataka fungua simu yako tu kwa dakika chache, fungua simu.
Amu ore piibol esimu ino tabolo ildaikani esimu ino akeyie.
Kila mtu afungue simu. Alafu nitakwambia ufunge.
Naajoki ake esimu ino.
Wakati unafungua simu, kama unajua una rafiki yako hapa kanisani, rafiki,
Tabolo esimu. Ore ibolito esimu, kake teniyiolo ajo iyata olchore lino tenewueji te kanisa
naomba ukamchukue rafiki yako uje naye hapa mbele. Yaani rafiki yako wa kweli, unajua?
yaani eniata olchore lino lesipata tukul olchore lino,
Bwana, kama una rafiki yako wa kweli hapa kanisani,
teniata olchore lino lesipata abataki wou dukuya tenewueji.
njoo naye hapa mbele. Na mimi rafiki ambao hapo na nilikuwa nimeandika hapa
Ore nanu ilchoreta otii nemetii enewueji
ni Mama Lucy na Mama Nishna. Na hawapo.
nemetii ene.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona mmecheka? Ni marafiki wale?
Kamaa lelo
Ni marafiki?
kenchoreta
Kama kanisa tunajua wale ni marafiki tu. Ndio.
kake
Mama Neshna na Mama Lucy ni marafiki?
kamaa lelo kenchoreta lelo
Kweli? Na si wote tunaonaga.
nemikidolta pookin.
Yaani wengine ambao nawahisi ni marafiki hapa
Ore irkulie laisi ajo ilchoreta lainei
ni Madam Mary na Madam Agnes. Kwa hiyo kazi ni marafiki, naomba waje hapa. Kama una rafiki yako hapa, kamchukue uje naye hapa mbele.
naa teniata sii olchore lino tenewueji toriko enewueji edukuya tene.
Naomba mje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huku unaendelea kufungua simu.
Ore tenewueji nibol esimu
Yaani fungua simu, lakini yaani nataka rafiki yako aliyopo kanisani. Yaani hata kama ni ndugu yako, kamlete hapa rafiki yako wa kweli, rafiki yako wa nini?
arashu olalashe lino iyau tenewueji olchore lino taa lesipata.
Wa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeshafungua simu.
Ekitabolo simui, ekitabolo
Tumeshafungua. Mimi sifungui maana mimi nishafanya. Sasa
nejo
tunaanza na vijana
nikinteru torkijanani
wa kiume, vijana wa kiume.
ilewa, irkijanani loolewa.
Yaani ninaposema hivyo naongelea chale. Ha, vijana tusimame, ni muda mchache sana vile.
Maitaho siyie irkijanani.
Hapa nataka nishikilie kauli mbiu, maana mchungaji, hii iko nje ya dakika zangu, maana mchungaji ndo alinituma akaniambia ongelea kidogo kuhusu mambo ya mwaka wa kuburudishwa.
Kejo ena kauli burudisha yiok Olaitoriani tele ari taata toombaa naamelok Amen.
Hiyo ni nje ile ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Chale, wewe hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kwenye simu yako ufungue upande wa calculator, calculator.
Ayieu ore tiatua esimu ino tabolo enkalo enkakuleta.
Kama una sasa simu sijali, andika tu hapo kwenye karatasi.
Naa tenimiata taa sii esimu tisira akeyie naa tine.
Sawa wapendwa?
Mee nejia lanyor?
Tofauti na mechi za jana
Ore tofauti
na leo. Tofauti mechi za jana nini na leo.
ore
Tunaenda kuangalia ile wiki. Tulia tu kidogo afu tafsiri wa kisogo aje. Tunaenda kuangalia ile wiki ambayo ni very hot, ambayo kuna kuwaga na mechi nyingi, mechi 7 mpaka 8. Si ndio? Hiyo ndio tunaenda kuangalia hiyo wiki. Na kwenye hiyo wiki Hakuna mtu hata mmoja ambaye anakosa kwenda kuangalia mechi. Si kweli vijana, si kweli? Si ndio hivyo? Labda Simoni haendagi, lakini si ndio hivyo jamani? Tuitikie haraka haraka tutoke hapo. Kwa hiyo Lazaro amka alafu. Tunaenda kuangalia gemu zaidi ya 10,000 mara 10.
Tisira siiyie tinewueji
Ambayo hiyo huwaga hatuikosi, si kweli?
tenkanyit mpaka 10.
Si tayari ni shilingi ngapi hiyo? Mara wiki 4 40,000, si ndio vijana? Kaeni bana, mna kwenye mpira tunatumia 40,000 tukae. Wamama mpo?
Ntoyie itii ntae?
Wamama tupo? Wacha hata mimi nikiwa mama mna shida. Wamama tupo? Hata sauti za kinyonge. Hamna mtu ananyonga hapa. Wamama tupo? Sawa. Hivi inaweza ikapita mwezi mmoja kama hata sio mama kanisani, mama huko nje ukaacha kumsindikiza mahali ukatoa kama shilingi kama 10,000, 5,000 ngapi hivi, inakuagaje yani vile? Kwa hiyo kwa mwezi tunaweza tukatumia shilingi ngapi wa mama? Hiyo tu kwenye hiyo
Indimi aitumia mpisai aja labda piilo aitoti oltung'ani
kama shilingi ngapi hivi? 40,000 na zaidi. Wamama na wenyewe wanasema sasa ukatumia kama 40,000 na zaidi, si ndio? Haya. Wazee,
taa papa yiok taa.
sisi sasa, yaani ngoja nianze na mimi. Mimi kwa siku nyingine nakunywa mpaka 6,000 soda, elfu kweli,
Ejo taa ore tenkolong ewok nkeek ile oshi neok tenchoto.
ambayo kwa mwezi ni 180,000, si ndio?
Ore tolapa naa elaki na 80.
Yaani tupigie hapo, lakini zaidi ya hapo.
Kake nejia taaduo etiu ninye tenewok teokoto enye.
Yaani ni ukweli. Hata mwalimu Griki wakati mchungaji anasema hapa akaniangalia, akajua tu jamaa anapigaga sana soda. 6,000.
Yaani nkeek ile enye ewok.
Wazee vipi? Mzee, kwa siku vipi pale ukikutana na marafiki zako unaweza kutoa shilingi ngapi? Yaani sio kwa ubaya. 2,000. Kwa hiyo kwa mwezi ni 60 hiyo. Lakini kikubali sana mpaka laki.
Ore tolapa
Wazee ni laki, andika laki hapo.
tisira siiyie elaki.
Wazee sisi ni laki.
Ore iyie orpayian naa elaki.
Wasichana sasa ambao ni vijana, si ndio?
Ntoyie sininche naa irkijanani ake.
Hivi kuchora kucha inakuwaga shilingi ngapi yani?
Amaa pee ipik iloiso kai etiu?
Inakuwaga saa nyingine shilingi ngapi? 5,000 kurudi chini. Na kwa mwezi mnaweza mkapaka mara ngapi? Mara moja? Hawakubali. Hawezi kubali kuja siku mwezi. 10,000. Ambayo ya deni shilingi ngapi? 8,000. Kwa hiyo 8,000. Tumeshafungua simu.
Nkeek isiet taa.
Hapana, hajasuka tena hapo. Si ndio? Kwa hiyo 8,000 kwa wiki tukisema kwa mwezi kama mara mbili na kwa 20. Mara moja kwa mwezi. Kwa hiyo ni 10,000. Matumizi yasiyokuwa na lazima, soda na nini. Sawa. Sawa. Jamani, zimekaa vizuri. Zimekaa vizuri hapo. Kwa hiyo tumeona wazee wanatumia zaidi ya laki kwa mwezi.
Metaa idol irpayiani ajo itumia zaidi elaki.
Na marafiki na watu wengine zaidi.
Zaidi elaki.
Bado hapo hatujasema vocha, bado sijui nini. Hii iko kwa yaani kama bado ni labda wa mama tu sio sana. Lakini kuanzia rika ya mama zetu kurudi chini bado tunatumia sana, si ndio? Sasa nataka mtu mmoja ambaye atasema ukweli.
Nejo ayieu oltung'ani oiro esipata.
Tumeona vijana pia tule 40,000 bado.
Eng'or taa bado eng'or ake.
Tumeona wadada kuchora kucha ni shilingi 10,000 na matumizi yasiyokuwa na lazima mpaka karibu 60,000 kwa siku.
Kitobira sinye ajo karibu nkeek 60 tenkolong.
Ngoja mimi niseme ukweli alafu ndio nitakuja kwako.
Ntoo taa sinanu matolimu esipata paitoki alotu siiyie.
Mimi kila siku asubuhi,
Ore nanu kila enkolong tedekenya,
siku za shule, achana hiyo 6,000.
nkolong'i eshule taa nena. Tapala taa nena keek loiwuang'ie.
Mimi nampa Aziza pale anaenda shuleni kila siku 500.
Nejo aisho kila enkolong 500.
Kwa hiyo kwa siku 24 ni shilingi ngapi?
Toonkolong'i 24 kanyoo?
12,000. Si ndio 12,000?
Nkeek 12.
12,000.
Nkeek 12.
Sasa mimi nilipiga mahesabu, nataka tushirikishane wote.
Nejo atoosho nanu mahesabu nayieu pee king'ar pookin.
Nikajua mtoto wangu
Nayiolou ajo ore enkerai ai,
kwa mwezi anachukua 12,000.
ore tolapa neya nkeek 12.
Nikapiga mahesabu yangu ya soda.
Naosh sinanu mahesabu ai esoda.
Nikaona soda inakula kama 180,000 na kuendelea.
Nadol ajo eya nkeek elaki.
Bado vitu vingine vingine.
Neng'or taa ake kulie tokitin.
Lakini mimi
Kake ore nanu
nimepiga mahesabu yangu ya mwaka jana niliyomtolea Mungu
nawosh mahesabu elde ari ng'ole oima naitaka Enkai,
kwa wiki 53
ore too wikii 53
nimetoa shilingi 51,000.
naitayio nkeek 51.
Sasa ni kweli, Bwana Yesu asifiwe.
Naa kelelek enetii
Jumapili, yani sadaka hii ya hiari
ena sadaka taa eyiari
nimetoa 50,000 na ngapi?
naitayu 50
Na moja. Yaani inawezekanaje? Yani mimi Mungu nimpe 51,000?
nkeek 51 naisho Enkai nkeek 51.
Yaani tumbo tu kupitia soda
Kake ore ake duo ninye enkoshoke openy eimu soda neeta ina milioni 4 enkoshoke openy.
ina kitu kama milioni 3,600,000. Yaani unaona
Tadua taa
hawa vijana ambao wanaangalia mpira wa 40,000 kwa mwezi,
ore sii kulo ropiyiani nagira aing'uraa empira toonkeek 40 tolapa,
tukiwauliza sadaka wanazotoa hapa
tenikinkilikuan sadaka naitayu tene
na wapambane hata kwenye sadaka anaweza kapiga free.
naa akeya neng'as aaku ore
Ndio hivyo, yaani sio kweli.
kesipa
Wiki 53 zina maana kuna wiki mbili mimi sijaleta sadaka wapendwa.
amaa tinewueji metii wikii are eitu eyau sadaka
Unajua tukiongelea reality yani ndio inakuwa safi.
naa enaikash duo nikira esipata amu inakata duo esidanu piibalai.
Si ndio jamani?
Mesipa?
Sasa hawa wana 40,000 40,000 mara miezi 12 480,000.
Eeta kulo lakin ong'uan o themanini too wikii ong'uan.
Tuwasimamishe hapa watuambie kila wanaweka kiasi gani hapa.
Kitasheyie peejoki yiok ajo kanyoo sii iyau ene enaa ikipal ake duo.
Au tuache? Tuache, si ndio?
Matapal ake iyie.
Tuende kwenye ya mzee nani hapa amesema kwa siku 2,000 ambayo kwa mwezi ni shilingi 60,000.
Etejo ninye nkeek are ninye tenkolong oo naa tolapa sii nkeek 60.
60 hiyo ni siku ambayo amesema siku ambayo hali ni mbaya. Kwa hiyo akija kupiga mahesabu hela aliyoweka hapa kwenye hichi kitu, kwenye sadaka ni ndogo kuliko aliwasaidia marafiki
Metaa tenewosh mahesabu ajo naitayio tena sadaka kunyi alang naataretoko ninche iltung'anak pookin.
watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka Mungu akatupe maisha matamu,
Nikiyieu sii Enkai nisho yiok maisha namelok
lakini sadaka imetushinda.
kake kitalaikinote sii sadaka kepir.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka tupige tu hesabu, yaani ni vitu vya kujiuliza.
Ayieu nikiwosh ake duo hesabu. Entoki ake
Hebu umie kwa ajili ya Mungu.
emiumiai tenkaraki Enkai.
Kuna mambo ambayo hayaendi kanisani
Etii mbaa nemepoito te kanisa
kwa sababu si hatutoi sadaka.
naa tenkaraki mikintayuto sadaka.
Lakini kuna mambo makubwa sana ambayo maisha yetu yalikuwa yanatakiwa yafike mbali,
Netii enkae toki naa ketayieutua maisha ang peelo enelakua
lakini tumeshindwa kwa sababu hatujatoa sadaka.
naa ekitalaikinote tenkaraki eitu kintayu sadaka.
Nani amenielewa kitu nilichosema?
Kang'ae laatayiolo entoki najoito?
Vijana, hakikisheni basi angalau, kwa sababu tunatafuta 10,000 ya mpira na tunapata,
Irkijanani. Ore amu king'oru nkeek 10 empira naa ekitum.
sadaka zetu zisiwe za kukariri. Hata siku nyingine tukipata 5,000, 6,000 tuje tuweke hapa.
Ore sinye sadaka ang' nchoo duo meeku ironyi ake ata tenkae kata nitum nkeek 5, nkeek 10 niyau tipika enewueji.
Mimi mwenyewe nitabadilika kweli.
Ore sinanu openy aibelekenya.
Nataka sadaka ikawe ni mlango.
Amu idimayu neeku sadaka enkoitoi nemilango.
Wamama tunapolazimisha kuwasaidia wamama zetu kwenda kuangalia wazazi na watu wengine na kuwasindikiza sehemu nyingine, kushona sare, tuwekeze nguvu kwenye kuleta sadaka. The same kwa wazee.
Oo sii torpayiani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutataka kuburudishwa, lakini tuongeze kiwango kwenye kumtolea Mungu.
Kiyieu naa sii duo naa nilejileji yiok kake matopon engolon siyiok tenkitayunoto aitaki Enkai. Amen.
Sasa ndio nilikuwa naomba hawa. Andika hapo rafiki, andika tu kichwa cha habari rafiki. Naomba tu hawa waje hapa mbele alafu tukamalize.
Pisir enaduo somo ncharuata nelotu neponu dukuya nikiidim. Metaa metii oltung'ani oota olchore lenye tenkoitoi.
Yaani hapa hakuna, si ndio?
Metaa metii.
Kwa hiyo ni hawa alafu na mama Neshna na mama Lucy.
Metaa kuna are ake o mama Neshina o mama Lucy.
Nando. Yesu marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nilikuwa nataka mtuambie kwamba kwa nini nyie ni marafiki, na
Etejo taa piisim ajo kainyoo paa ilchorueta.
yani kwa dakika moja, yani dakika moja wewe dakika moja unasema huyu ni rafiki yangu hivi na mimi kwa sababu ya hichi. Karibu madam.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Watu wanataka kusikia kikundi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Okay, Agi ni rafiki yangu kwa sababu kuna vitu tunaendana.
Etejo encharuetai ena amu etii ntokitin nijo kiruba tenebo.
Yeah. Kuna vitu ya tunaendana, tuna share, tunafanya hivi.
Mkiwa na shida labda mnasaidiana.
Yeah. Kwa hiyo tuna share, tunasaidiana.
Na wewe aje?
Etejo taa
Kwa nini Mary ni rafiki yako?
Bwana Yesu asifiwe. Mary ni rafiki yangu kwa sababu ananitiaga madili mengi ya hela.
Kwa hiyo kama ana dili ya hela
Sasa Hatufai wa nini?
Eh? Kwa hiyo siku ukipungukiwa na dili, huyu anakukata.
Zinapunguaga zinaisha.
Eh.
Lakini vile ananishtua mara chache nini.
Sawa.
Naona kama ni mambo ya maana.
Haya. Sawa, tunashukuru.
Kufunga ananikumbusha, umefunga leo, umeomba.
Sawa. Sawa. Sawa.
Naona ni mtu wa maana.
Sawa. Nashukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui tutafanyaje, maana nilikuwa sitaki tuchukue muda sana.
Eidimayu nikiya enkata naado oleng.
Sijui kama hawa mama hapa wanaweza kupata mtu ambaye akatafsiria ili baba Zakayo akaweza kupumzika, maana nadhani hawa tu mama wawili hawasikii. Maana mzee amelala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo dada, utawaambia hawa mama utawatafsiria hawa mama wawili hapo kwa kinani kidogo baba Zakayo. Bwana Yesu asifiwe.